Alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, hal nadullukum ala rajulin, ni tuwajulisheni mtu fulani huyo, yunabbiukum, anayekuelezeni kwamba idha muziktum, mtakapo chambuliwa, kulla mumazzakin, kuchambuliwa chambuliwa, yani vipande vipande, innakum la fi khalqin jadidin, kwamba nyinyi mtakuwa tena katika umbile jipya. Ngojeni tuwaonyeshe. Yani ni swali hilo sio jipya, ni swali lilianza zamani. Hivi kweli sisi tukifa, tukishakufa tutazikwa, baada ya kuzikwa tutaoza, tutachakafuka, nyanga nyanga, chaka chaka, kula mumazzak ndio chaka chaka. Kweli baada ya pale tutafufuliwa tena. Inatumika nini hapo? Akili. Watu wakawa wanafanyiana mzaha. Njoni, mmemwona yule, umeona yule Muhammad ndio yule anayesema eti tukifa tukaoza tutafufuliwa, ndio yule pale. Ndio maana ya swali hili. Yule pale mmemwona anachekesha yule. Kweli baada ya kuwa tushakwisha. Na kweli ukilitizama swali kiwao hata kiwewe lina mantiki kidogo, kwa sababu vitu vyako vingapi vilivyoharibika na mpaka leo havijaja tena. So swali la kitoto. Wewe tangu ununue redio ya kwanza ilivyokufa nyanga nyanga iliweza kuja tena? Unataka kuniambia tangu ulivyozaliwa kanzu yako ndio hiyo hiyo? Hujavaa kanzu mpaka ikamalizika kabisa na ukaizika, imerudi tena? Ndio wametumia akili hiyo, hawakujua kwamba hapa kuna masala ya kimungu na masala ya kibinadamu. Msalie Mtume Muhammad. Sometimes anatokea mtu tu anapinga jambo kwa kuja na maoni ya kibinadamu pekee. Dunia hiyo ndivyo. Lazima dunia utangulize uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuumba wewe ambao hukuwepo tangu mambo, katika mambo mengi sana. Usiseme haiwezekanaje. Wewe huwezi, sio Mungu. Wewe huwezi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza. Anaweza kabisa. Sisi mmetuona hapa tuko Magomeni, msikiti wa Mwenyezi Mungu anaweza kutuweka hivi hivi sasa hivi hivi hivi. Pugu wapi? Sisi tuko hapa na Pugu tupo. Mungu anaweza, aweza. Anaweza mwana wewe. Inatakiwa ufike pahala uone huyo ni Mungu. Masala kwamba mimi sisi elimu, ala, kuna nguvu ya Mungu sasa. Mwenye anajiita ala kulli shay'in, ni muweza wa kila jambo. Anafanya mambo usiofikiria. Akili yako huwezi ukamfikiria Mwenyezi Mungu bwana. Usio unapinga pinga tu kila kitu. Kuna binadamu mwenzio tu ana mazingaombo muwezi, itakuwa Mungu. Wewe hujakumbana na mtu wa mazingaombo, umekaa na pesa zako kamili mfukoni, lakini yeye anachukua pesa anakutilia wewe makaratasi, hamna watu wao. Hujaibiwa wewe. Hujaonana na mtu huyo? Sasa wewe binadamu mwenzio tu amekuzidi ujanja, kakupiga fitiza, inaitwaje? Fatizi. Tutajijua wenyewe. Yaani kakuchezea kidogo tu, umeondoka na hela nyumbani, lakini ghafla unafika dukani una sachi, kila ukitoa vipande vya mfanyakazi, ukitoa huku Mzalendo, lau niweka huku Uhuru, yaani kakutia magazeti mifuko yote, hela kachukua yeye. Wapo hao. Kuna watu wanauza kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaona kabisa majani ya chai kauza, maziwa kauza dukani hapo, mchele, sukari, tena kila akiuza asubuhi au usiku akipiga hesabu tofauti na alichokiandika.
Kapigwa chuma ulete na binadamu mwenzio, unamtafuta mtu wa kukusaidia. Hamjaona hayo? Sasa huyu binadamu kakuzidi, itakuwa mwenyewe la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ifike pahala umpe Mungu nafasi yake. Wanapinga pinga. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia, anajibu yeye, na hapa ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa basharula. Wao wanamcheza shere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu umemwona huyu hapa ndo anajidai eti, Waswahili wakitia eti ujue kumekwisha. Eti huyu eti. Mungu anajibu yeye, aftara ala Allahi kadhiban. Hivi hawa wanadhani amemzushia Mungu uongo? Sawa? Wanadhani hawa huyu Muhammad kamzushia Mwenyezi Mungu urongo, ambihi jinna, au anawazimu mpaka asema maneno hayo. Wanadhani hivyo kwamba kamdhania Mungu, amemzushia Mungu uongo, au yeye Muhammad anawazimu. Wanadhani hivyo eh? Mungu anawarudishia yeye mwenyewe wazimu wale watu. Balilladhina kafaru, balilladhina la yu'minuna bil akhirah, bali wale ambao hawaiamini akhira uwepo wake, fil adhabi, wapo katika adhabu kuanzia sasa. Maki adhabu ya nini? Ya fikra na mawazo na akili mbaya, ni adhabu hiyo. Jambo rahisi tu, mwenyewe kasema Mungu yupo, sema Mungu yupo tu, unajitia tabu wewe nini? Kiama kipo, sema kiama. Kujitia tia tabu ni tabu hiyo, kukaa kufikiri kiama, unaanza kupiga hesabu, kujitia tabu. Kiama kipo, amini ghaibu. Na Qur'ani ilivyoanza sura yake ya pili tu, Mungu anasema dhalikal kitabu la raiba fi, kitabu hicho. Kila mtunzi wa kitabu lazima aombe msamaha mwanzo au mwisho. Kama sio mwanzo, mwisho wa kitabu chake atasema mkikuta aibu humu nisameheni. Alkamalu Mungu hakufanya hivyo, kuanza tu anasema dhalikal kitabu la raiba fi, kitabu hakina shaka, no excuse. Hakuna kitabu hiki mkiona kuna nini. Sasa hicho kitabu cha ovyo hicho. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu hajakifanya kitabu hichi chenye kona kona, kimenyooka. Sasa wewe unajitia tabu, kona unazitia wewe kwamba inawezekana, haiwezekani. Ujinga huo. Sawa? Ndio anasema bali alladhina la yu'minuna bil akhirah, bali wale ambao hawaiamini akhira wale, fil adhabi, watakuwa katika, wapo katika adhabu hiyo. Fedha fi wapo adhabuni wale, wadhalali albaidi, na upotevu wa mbali kabisa, wamepotea mbali kabisa na vipimo vya kibinadamu, wamepotea. Mungu sasa anawapa al-istidlal, anawaambia hivi, afalam yarau ila ma baina aidihim, hawaoni kuangalia mbele yao, wama khalfahum, na nyuma yao, minas samai wal ardi, kuiangalia mbingu na ardhi. Wasipate tabu wao, mambo madogo hayo. Waangalie mbele wataona mbingu, waangalie nyuma wataona mbingu, waitizame tu, imejiweka hii imeumbwa. Aloumba ile ndo atakayekutoa wewe mchangani. Hivi unadhani kuumba binadamu na kuumba mtu kigumu nini? Tuulizane hapa. Kuumba binadamu na mbingu, kuumba binadamu nini ngumu? Saumu tena hiyo. Mbingu na binadamu kitu gani kigumu kuumba? Leo nataka kuambia hata stuli rahisi, stuli ngumu kuliko kuumba mwanadamu. Mpaka uchukue misumari, umeelewa? Utafute ubao, msumeno, unapata tabu kuumba nini? Stuli. Lakini binadamu ukikumbatia tu yamekwisha. Si umeelewa vizuri?
Kuna hivi pale kuna msumeno, nyundo, umevaa gloves pale, wewe ukizima taa ta ta, kumekwisha. Anatoka mtu na macho yake makubwa kama Walidi. Kitu rahisi, yani basiti kabisa. Sijui mmenielewa vizuri. Lakini sturi amwendi kugombana na mafundi wa sturi huko. Eh bwana, sturi yangu vipi? Anakuambia kesho. Tabu inamtia tabu. Kila ukienda kesho kutwa. Kitu kidogo tu meza inamsumbua. Lakini mwanadamu wote mnaweza kuumba wanadamu hapa kirahisi tu, toka siku mbili, na wote mshaumba umba huko. Wengine kaumba binadamu wake wanne, watano. Sasa unajitia tabu kuwaza vitu Mwenyezi Mungu anasema la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nasi. La khalqu samawati wal ardi akbar, kuumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa, min khalqi nasi, kuliko kuumba watu. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawana akili, hawajui. Sawa. Katika Yasin anasemaje mwisho? Awalaisa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Mbele, innama amruhu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akasema subhana biyadihi malakut kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu bala. Hivi hakuwa yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi hakuwa ni mwenye kuweza kuumba mfano wao? Inawezekanaje? Wa huwa al-khallaqu, yeye ni khallaqu. Hakutaka hata kusema wa huwa al-khaliqu, kaza wa huwa al-khallaq, yeye ndiyo mwenye kunasibishiwa kuumba, ndiyo muumbaji wa chochote. Al-alim, mwenye ilmu isiyokuwa na ukomo. Sawa. Fasubhana alladhi biyadihi, fasubhana alladhi biyadihi innama amruhu idha arada shay'an, mambo yake akitaka jambo analiambia tu kuwa linakuwa. Kisha akasema fasubhana, ameanza na neno fasubhana, kutakata na mawe ni kwake. Yani ameleta neno subhana kufunga mlango wa mawazo na fikra fikra, akili zako nini wewe unawazawaza, una akili gani wewe kumweza kumhiti na kumzunguka Allah?